Tuna work so hard kama team na tunapata support nzuri sana kutoka kwa management na inatupatia motisha sana. That's why unaona tuko encouraged, tunaji express freely kwa uwanja. Yeah.
Tumeona kwamba the signings wamekuwa wengi, lakini wameingiana vizuri na wachezaji waliokuwapo miaka ya awali. Labda ulitumia mbinu gani kwamba wakaingiliana hivyo kwa haraka sana?
Tumekuwa nao muda mrefu pia baada ya window kufunguliwa, tumekuwa nao tukitrain nao na ni watu wanaelewa hii team, so kumekuwa na uwepesi ile ya kuingiana, ndio kwa sababu unaona wameingia kwa system tayari wamecheza vizuri ya.
Labda
Coaches last week.
Baada last match weekend tulikuwa kwa drawing board, tuka train sessions zile ambazo zinazofanya ma midfielder wako mobile off the ball na on the ball at least, yani on the ball, off the ball at least wako very fast katika transition. Nadhani tumewakia so hard kwa hizo siku mbili tatu zimepita.
Asante. Dogo.
Nashukuru sana kwa sababu ukiangalia the way tuna perform kwa league, tuna perform vibaya sana, na vile tumefika, I think Gor Mahia they are the league leaders sahi. I think it is a good motivation ambayo the next game tunaenda away, na ukiangalia the new players wamekuja in, I think wanachange haraka sana kwa team because ukiangalia the way huwezi jua ni wachezaji wa Kenya, of which I think wame advantage kwa team, that's why at least tumepata results.
Sawa sawa, thank you.